Kwa magenge ya wahalifu katika eneo la Gatundu, kaunti ya Kiambu yanazidi kuwavamia wakazi licha ya onyo kali kutoka kwa waziri wa usalama Fred Matiangi. Miili ya watu watatu ilipatikana imetupwa eneo la Gachoka, kilomita 1 tu kutoka nyumbani kwa Rais Uhuru Kenyatta huko Ichaweri. Hassan Mugambi anaarifu zaidi.
Siku moja tu baada ya waziri wa usalama kuzuru eneo la Gatundu na kuhakikishia wakazi usalama wao, wakazi wa eneo hili la Gachoka waliamkia miili mitatu kwa imeuawa na kutupwa katika eneo lao. Wanafunzi hao walipokuwa wakielekea shuleni asubuhi ya leo, waliona miili hiyo iliyokuwa imetupwa kuacha nafasi za takriban mita 200 kwenye mashamba ya kahawa katika kijiji cha Gachoka huko Gatundu, kaunti ya Kiambu.
Wakafikiria ni mlevi. Sasa wale watoto wakubwa wakubwa wakaona hii si ulevi.
Tuliwaangalia wote tukaona hapa hakuna mtu tulijua.
Na inadaiwa kuwa waathiriwa waliuawa maeneo mengine na kutupwa katika eneo hilo.
Hawa watu walikuwa wasafi. Walikuwa wasafi, hakuna vumbi, hakuna nini, lakini kulikuwa na majeraha ya shingo hivi.
Katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, watu 6 wameuawa huku wengine wakiendelea kuishi kwa hofu katika eneo la Gatundu, kaunti ya Kiambu. Kwingineko, watu wawili waliuawa kwa kupigwa risasi katika barabara ya Southern Bypass usiku wa kuamkia leo hapa jijini Nairobi. Miili ya wawili hao ilipatikana katika magari yao baada ya ripoti kupigwa katika kituo cha polisi cha Lang'ata. Uchunguzi umeanzishwa kubainisha kiini cha shambulizi hilo la risasi. Magari mawili yalikokotwa hadi katika kituo cha polisi cha Karen, huku mtu mmoja akiendelea kuuguza majeraha mabaya ya risasi. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.